Huku Young Africans wao wakiwa hawajashiriki muda mrefu, hasa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu wanakwenda kukutana na Asas kutokea pale nchini Djibouti, lakini pia wakifanikiwa kuvuka wanakwenda kukutana na El Merreikh au AS Koto Osto kutokea pale Kongo.
Na El Merreikh.
Nafasi ya Young Africans msimu huu unaiona wanaweza kupenya kwenye hatua ya makundi?
Mimi nadhani itategemea na maandalizi ambayo wameyafanya, kwa sababu tukumbuke ndo timu ambayo imeshiriki kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita. Kwa hiyo wakumbuke msimu huu wanakwenda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Inatakiwa hata maandalizi ambayo waliyafanya kwenye lile kombe la shirikisho yawe tofauti na ili, kwa sababu wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao huku ni tofauti na wale ambao walikutana nao kule. Nadhani hata Young Africans wenyewe wanakuwa tayari sasa hivi wanajua kitu gani wanatakiwa kukifanya, na nadhani wamejiandaa kwenda kushiriki na kuhakikisha wanafanya vizuri, kutokana pia na usajili ambao wameufanya. Tumeona aina ya wachezaji ambao imewaleta ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo nadhani wamejiandaa na wanajua ni aina gani ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao. Ukizungumzia timu kama Asas, nadhani kwa upande wa Young Africans haitakuwa na nani kwamba itawasumbua wao kuweza kupita. Kinachobaki ni hatua ambayo itafuata. Wanakwenda kukutana na El Merreikh, timu ambayo alitoka Profesa Nabi wakati anatimukia Young Africans. Kwa nadhani historia ya El Merreikh Young Africans watakuwa wanaijua, ili walitolewa na Simba and then wakaweza kumfukuza kocha. Nadhani hata hiyo historia ya hiyo klabu kama ni kocha aliweza kuwapa ni timu ya aina gani. Ingewasaidia zaidi angekuwepo, lakini kwa sasa wana kocha mpya, lakini ni kocha ambaye tayari ana uzoefu na ligi za hapa Afrika, anazijua vizuri aina za timu ambazo zinashiriki kwenye michuano hii. Nadhani Young Africans wanatakiwa kufanya maandalizi na kujidhatiti kwenye kile ambacho wanakwenda kukifanya. Na tukiangalia aina ya wachezaji ambao wako, pasi na shaka ikiwa watakuwa na muunganiko kabla ya hizi mechi kuanza, wanaweza kwenda kufanya jambo, kwa sababu naamini ni usajili mzuri, lakini ukiangalia hata kocha ambaye wako naye ni aina ya kocha ambaye, kwa nadhani ni maandalizi ambayo sasa hivi wanakuwa wanajiandaa na kujua ni aina gani ya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kutokana na kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Tukumbuke sasa hivi ligi yetu imekuwa na miongoni mwa vilabu ambavyo sasa hivi utakuwa unapanga makundi ama unavyokutana navyo na kucheza navyo vilabu vya hapa ndani. Nadhani hata mpinzani ambaye unakutana naye inakuwa si rahisi kusema kuwa atakufunga kutokana na ile distance ambayo tumeweka baina yetu na ligi zingine. Ligi yetu imepanda thamani na imekuwa bora, na kwa upande wangu kama tunatamani kweli timu zetu ziweze kufanya vizuri na kuchukua kombe siku moja na kutangaza ligi yetu iweze kukua thamani zaidi, ningetamani hata aina ya wachezaji wa kigeni waongezwe, kwa sababu wachezaji wa hapa ndani wameshindwa kutufikisha pale ambapo tunahitaji. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao wanakuja kusaidia kile kitu ili tuweze kukitimiza kwa haraka, ili tuweze kuwapa hata nafasi wachezaji wa hapa ndani kuweza kutafuta sehemu nyingine ambazo watakuwa wanaamini wanaweza kufanya vizuri. Tunaona wachezaji wenzetu wa nje, mtu kama Onana ametoka Kameruni akaenda ligi ambayo alikuwa na imani nayo akaweza kufanya vizuri, sasa hivi analipwa mshahara mzuri. Kwa hiyo ikiwa tutaleta wachezaji kutoka nje wengi, tutapata kiu ya wachezaji wetu wa hapa ndani kuweza kutoka kwenye mataifa mengine na kuweza kutafuta changamoto, ili pale watakapofanya vizuri iwe faida kwa vilabu vyetu kama watarejea, maana faida kwa timu yetu ya Taifa Stars. Hata wakienda ligi kama Zanzibar ni ligi ambayo iko chini, kwa hiyo wanaweza kwenda kuikuza thamani tukaendelea kuwa vizuri kwenye soka.
Bana, ikitokea Young Africans amekutana na El Merreikh, unadhani huu mziki wa El Merreikh kama unavyojua wenye uzoefu sana kwenye mchuano wa klabu bingwa barani Afrika, Young Africans anaweza kuchomoa?
Ya El Merreikh imeweka distance pia, ni timu ambayo imekuwa na ule mwendelezo wa kushiriki kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo nadhani wana huo uzoefu, lakini Young Africans hawana uzoefu huo, lakini kwa misimu hivi karibuni wameanza kujidhatiti na kuweza kufanya vizuri. Nina imani ikiwa wamejikita kufanya vizuri pia inawezekana, kwa sababu mpira una matokeo ya kushangaza. Timu ambayo unaweza usidhanie ndio inaweza ikafanya vizuri.
Aha. Bana, pia lakini tumeona Azam Football Club, Singida Fountain Gate nao wanakwenda, wao wanaanza msimu huu, msimu wa kombe la shirikisho barani Afrika Agosti 18 mpaka 20 pale.
Nafasi ya Azam kwenda hatua ya makundi, lakini pia Singida Fountain Gate unaiona iko pale.
Kwa upande wa Fountain Gate nadhani itakuwa rahisi kwao kwa sababu anaanza na timu ya Zanzibar. Tukumbuke ligi ya Zanzibar ina ukubwa huo, lakini timu za hapa zinajuana, kwa hiyo matokeo yanaweza yakawa tofauti. Wanayo nafasi ya kuanza vizuri, sidhani kama watashindwa kuifunga raundi ya kwanza ataweza kutolewa kwa haraka. Kwa hiyo kwa upande wa Azam nadhani kwa msimu namna ambavyo wamejisajili, wamesajili wachezaji, namna ambavyo wamejibadilisha, ukiangalia hata changamoto ambazo wanazipata kule Tunisia, aina ya timu ambazo imekutana nazo ni timu ambazo zina ule ushindani wa halisia wa ambao wanakwenda kukutana nao kwenye michuano ya kimataifa. Na tukumbuke timu ambayo wanaenda kucheza nayo Monastir kwenye mechi ya kirafiki pia, ikiwa watavuka hatua ya kwanza wakaweza kufunga, wanaenda kukutana nayo. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri kama Simba ambapo watacheza na Power Dynamos. Yeah.
Bwana, tumalize na hili hapa. Simba Day ni tarehe 9, I mean tarehe 6 mwezi wa 8. Viingilio vyao bwana, nilikuwa naangalia hapa ni vimeshushwa kweli kweli, sio kama vile vya Young Africans. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba kuna kitu wamejifunza kutokea kwa Young Africans kile kilichotokea siku yao ya wananchi?
Ya, mimi nadhani unavyofanya jambo hutaki kumwiga mwenzio. Ikiwa Young Africans walifanya vile, nadhani waliangalia zaidi kwa upande wao, kwa sababu hivi vilabu vinaendeshwa kwa gharama kubwa sana. Haki ya Mungu, tuone tu timu zinashinda zinatolewa, tunaanza kulaumu, lakini kuna wanapitia changamoto kubwa sana, sometimes kuna hela zinatumika kuandaa tu tamasha kama lile, ni pesa nyingi inatumika. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa Young Africans walikuwa sahihi, lakini kilichobaki kwa upande wa nadhani mara zote huwa wakifanya hivi ni viingilio vyao huwa ni vya kawaida, sidhani kama walishawahi kuwa na kiingilio kikubwa zaidi hapa. Kwa hiyo nadhani kwa Simba ni jambo zuri, na nadhani mashabiki watajitokeza kwenda kuisupport timu yao, kwa sababu ni kilele cha siku ya Simba Day, mnakutana na Simba kusherehekea, mnaanza pia kuweka matumaini kwa wachezaji wenu wapya.
Tutegemee kuona kwa wekundu wa Msimbazi Simba wana hamu sana kuona usajili wa msimu huu. Luis Jose Miquissone, Onana pale. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba hasa mashabiki wana matumaini gani kwa wachezaji hawa wapya?
Ya, matumaini ni makubwa kwa wachezaji kwa sababu timu imeweza kuzingatia usajili. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wameletwa ni aina ya wachezaji ambao pia Simba ilikuwa inatamani kuwa nao. Mtu kama Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye aliteka hisia za mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwa kurudi urejea wake nadhani inawapa pia nafasi ya mashabiki kuendelea kufurahi zaidi na kuweka matumaini na klabu yao. Kwa hiyo wachezaji ambao wamesajiliwa nadhani kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika kwenye siku hiyo, ila itakuwa kikubwa itakuwa ni mechi.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Africans msimu uliopita waliweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu sana waliosaidia timu kufika pale. Msimu huu hatutegemei kuwaona. Unadhani Young Africans wanaweza kufika pale ambapo labda waliweza kufika msimu uliopita kwa upande wa kombe la shirikisho?
Na nadhani litakuwa ni deni kubwa ukiachana tu na mashindano ambayo watashiriki, pia wanatakiwa kutambua kile kitu ambacho walikifanya msimu uliopita. Ikiwa msimu huu watu jaribu kufanya aina ya kile ambacho walikifanya, hata lawama kwa mashabiki itaongezeka. Kwa hiyo nilisema kabla kama kuna watu ambao walichangia Young Africans kufikia pale ambapo walifika, ilihitajika kuhakikisha wanaweza kubaki na kuendeleza kile ambacho walikianzisha, lakini baadhi ya watu wameweza kutoka na